Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha saumu na mafundisho yake, tukiwa bado tunaendelea kutaja orodha ya watu ambao wanaoruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Miongoni mwa watu ambao wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani ni mwanamke ambaye mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha. Sehemu hii kuna maelezo marefu sana, lakini kwa ufupi tu ni kwamba mwanamke anayenyonyesha na mwanamke ambaye mwenye mimba wao ni kama mgonjwa ambaye anatarajia kupona. Kwa maana hiyo ataruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na atakuja kulipa zile siku ambazo anazodaiwa bila kujali hali yake. Maanake wanataja katika mlango huu kwamba ikiwa mwanamke mwenye hedhi, mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha anahofia watoto wake atakuwa ni kadha. Mwanamke ambaye akiwa anahofia nafsi zao wenyewe au anahofia nafsi zao na watoto wao wanakuwa kadha. Lakini sahihi insha Allahu taala katika haya masala, mwanamke anayenyonyesha na mwanamke ambaye mwenye mimba wao hukumu yao ni kama hukumu ya mgonjwa ambaye anatarajia kulipa, anatarajia kupona. Kwa hiyo hakuna fidia, bali atakula mchana Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani atalipa zile siku ambazo alizokuwa anadaiwa. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni katika mwendelezo wa mada yetu ambayo tunazungumzia kuhusiana na watu ambao wanaoruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Na leo tutazungumzia kuhusiana na mtu ambaye aliyefanyiwa ikrah, mtu aliyelazimishwa ikrahan muljia, mtu ambaye kalazimishwa ulazimisho ambao hana khiari katika hali yake. Ikiwa mtu akalazimishwa akapewa chakula kwa nguvu, akapewa kinywaji kwa nguvu, mtu huyu naye pia anakuwa hapati dhambi katika sheria ya Kiislamu na anakuwa anaruhusiwa kufungulia katika udhuru kama huo. Lakini kadhalika katika watu ambao wanaruhusiwa kula mchana Ramadhani ni mtu ambaye anahitaji kuiokoa nafsi, mtu ambaye anahitaji kuiokoa nafsi kutokana na ima kuzama maji, mfano Muislamu amezama maji au anaungua moto. Sasa yeye akawa anafanya kazi ya kuweza kumuokoa huyo mtu, ikawa anahitajia kula mchana Ramadhani ili aweze kufanya kazi hiyo. Pia mtu huyu katika Uislamu anaruhusiwa kula mchana Ramadhani. Kadhalika mtu ambaye ameshikwa na kiu, wanachuoni wanasema ikiwa mtu kiu imemkamata au njaa imemkamata kiasi ambacho anataka kufa, huyo kisheria anaruhusiwa kufungulia kwa ajili ya kupoza ile kiu yake au njaa yake, kisha atajizuia sehemu iliyobakia, na baada ya kuisha Ramadhani atalipa ile siku ambayo aliyofungulia. Na mtu wa mwisho katika watu ambao wanaruhusiwa kula mchana Ramadhani ni mtu ambaye tunasema anahitajia jihad. Mtu anataka kwenda jihadi fi sabilillah, akaona kwamba afungulie ili aweze kuwa na nguvu katika uwanja wa vita na mfano kama hayo. Lakini bila kusahau vile vile mtoto mdogo, mwenda wazimu, hawa pia wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Lakini kwa watoto wadogo ambao wamefikisha umri wa miaka 7, miaka 8, ni vizuri kwa wazazi wakawafundisha na wakawazoesha namna ya kutekeleza ibada ya saum, na hilo ndio ambalo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanafanya. Walikuwa wanasema kunna nasum, tulikuwa tunafunga sisi, wanusawimu subiana, na tunawazoesha watoto wetu kutekeleza ibada ya kufunga. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.